Lugha zao waliokuwa nasema huyu ni tasa, wataendelea kukuita tasa kama tumbo lako halijashika mimba, lakini likishika mimba wanasema ni mama wa watoto wengi. Hayo ndio mabadiliko ninayoyatamka kutoka Kalvari. Lazima ubadilishwe na Jehova. Huwezi kuitwa mwimbaji kama hujawahi kufanya chochote kilichotikisa mahali. Leo anaitwa malkia wa nyimbo za Injili. Akiingia mahali Rose Muhando, watu wanatambua uwepo wake, watu wanatambua uwepo wake. Wimbo wa kwanza akaimba, nipishe shetani, nina jambo langu kabla sijatoka duniani, nina jambo langu nipishe. Ukawa wimbo wake akiwa kwenye kwaya Kitimtimu, akapiga kelele akasema, shetani utanipisha. Alikuwa ni mwimbaji wa Anglikana wa kawaida asiyejulikana, lakini akanuia kutoka ndani ya kwamba sintaimba nyimbo za kuishia kwenye mji wa Dodoma, kwenye kijiji cha Matumburu, lazima niende viwango vingine. Akatamka yeye mwenyewe ya kwamba shetani lazima upishe, lazima upishe. Akaimba wimbo wa pili. Alipoanza kumpisha shetani, watu wakaelewa uwepo wake. Akakaa kwenye mgongo wa Yesu akasema, nibebe mwanaume, nitembee niende kwenye ndoto zangu, nibebe mwanaume, nitembee niende kwenye viwango vyangu. Alipoona Yesu amembeba, wamemuita Kenya, Rwanda na Burundi, akaimba wimbo mwingine akasema, naona utamu wa Yesu. Huwezi ukaona utamu wa mwanaume kama bado historia yako iko pale pale. Natamani historia ibadilike, watu wajue uwepo wako. Tora makaseke, watu wanabaki pale pale. Ndio maana historia zinabaki pale pale. Kama angelikuwa Kanyambo aliyeonwa kwenye maturubai miaka 6-7 iliyopita, wasingebebana kwenye bodaboda wakasema tunakwenda kilima, yuko baba wa miali ya moto. Manake nini? Kuna jambo letu kwenye mlima huu, Jehova anapatikana, hata tende miujiza kwa watu. Kama mama yatabadilika, hawatabadilisha. Mwanaume angebaki fide pale makaburini, hakuna kitu kingebadilika, hakuna kitu kingebadilika. Wangeendelea kusema yule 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 aliyemwita Elia, yule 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 aliyefumbua vipofu, mbona yeye hakujitoa makaburini? Mbona yeye hajasababisha mabadiliko? Wakacheka, wakazomea, wakafanya kila walichokifanya. Mwanaume ana jambo lake moyoni, anasema naomba msife, nataka muone miamba inavyopasuka. Sitakufa kama wengine walivyokufa. Walivyokufa palinyamaza kimya, lakini maiti yangu itatikisa kila mahali. Nami nataka maiti ya Yesu itikise uchumi wako, itikise biashara yako, itikise ndoa yako, itikise watoto wako, itikise familia yako. Shura Pasaka, jumbe za Pasaka itikise. Kama maiti zilitikisika zikatoka kwenye makaburi, kuna mtu anatikisika leo. Anza kuona uchumi wako unabadilika, anza kuona biashara inabadilika, anza kuona ndoa inabadilika, anza kuona watoto wanabadilika, anza kuona vitu vipya. Macho yako yafunguke kama macho yafunguke. Wakapiga kelele wakasema, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu. Unatamani wabadilishe lugha zao kwenye nini? Kila mara tutasikia sauti za majini na mapepo, lakini tunataka tuone mashujaa wa imani wanaosimama wanasema, Baba, nimekasirika mwaka huu, lazima kieleweke. Waliniita majina walioniita, lakini 24 nakatiza majina yote. Hawataniita majina hayo. Lazima waseme kwa lugha mpya, waseme mtu huyu alikuwa masikini, leo Baba amemuinua kwenye familia, amemuinua kwenye biashara, amemuinua kwenye ndoa. Naona wamama mashujaa watakaomiliki uchumi wao, naona wababa mashujaa watakaojenga viwanda, na waona mabinti mashujaa watakaotabiri, na waona vijana mashujaa watakaoanzisha miradi kutoka kwenye madhabahu. Natikisa makaburi, natikisa makaburi, acha yafunuke.
Ezekiel hati watumishi wa Mungu ya kwamba mwanaume alipokufa heti makaburi yote yakafunuka, yale makaburi yote yakafunuka, heti wafu wakatoka kwenye yale makaburi wakaviendea vijiji, watu wakawaona, walikuwa ni wengi, wakasema wale tulikaa matanga yao, tulikula pilau siku moja, leo mbona wameonekana mtaani? Kumbe kuna mwanaume ametikisa mahali, kumbe kuna mwanaume amebadilisha historia, kumbe kuna mwanaume ametenda maajabu. Yu hai leo, hajawahi kubadilika mwanaume. Wakaona, wakabadilisha historia yao. Yaani mimi nasikia vizuri mchana wa leo. Patazame mahali palipokuwa pameshindikana, labda ni kwenye eneo la biashara, labda ni kwenye eneo la uchumi, labda ni kwenye eneo fulani. Siku ya leo njoo watumishi wa Mungu, njoo njoo wazee. Siku ya leo nikaona maajabu. Mtu mmoja tukiwa kwenye ibada akasema kitu, akasema, baba, nilikuwa na jambo langu na Mungu na lile jambo lilikuwa ni kubwa, Mungu amenijibu, ametenda maajabu. Ni mtu namfahamu, maisha yake yalikuwa ni kama ya kawaida. Hata alipokuja kwa Yesu alikuwa ni mtu kama anachechemea. Kaa kidogo nimalizie, ndo nakuaga hivyo. Kaa kidogo nimalizie. Alikuwa ni kama mtu anachechemea, hakuwa na kitu chochote, alikuwa ni mtu anachechemea. Siku tulipompokea, nikitaja wale wenyeji wanaweza wakasema, siku tulipompokea alikuwa ni mtu asiyekuwa na chochote, ni maskini fulani. Lakini siku ya jana akanishangaza. Wakati ananiambia, nilivuta taswira nikaenda mbali miaka kadhaa iliyopita, nikamtazama siku